Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama wa Simba Sport Club, ila pia vile vile ni mwanachama kindakindaki wa Simba Sport Club. Mzee Kaburu, heshima yako.
Shema, nashukuru. Habari?
Kwema sasa wewe.
Safi safi.
Wenzenu wameshindwa kasi na zile t-shirt walizokuwa wanavaa hatuchezi, sasa watabadilisha, watasema tunacheza. Nyie mlikuwa mnakaa kimya, hili ambalo linatokea mlikuwa mnalijua?
Sisi tulikuwa tunajua kwa sababu unajua mpira, ndio maana nikakwambia hivi, klabu ya Simba ni klabu ya mpira na klabu ya Yanga ni klabu ya siasa.
Ndio tofauti hizo.
Kuna utofauti mkubwa kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake, na niliposikia kwamba katika rufaa ile Alex Mgongolwa ameshiriki, nikajua watafuata taratibu. Yaani alichokifanya Yanga sasa na mtu kulala kwenye kitanda na viatu.
Kulala kwenye kitanda
Na viatu. Unaona bwana? Au kwenda kuoga, unaenda kuoga na nguo zako.
ndio wale kufanya Yanga.
Ndicho alichokifanya Yanga.
Walipaswa wapite kwanza.
Waitakiwa kwanza wapitie taratibu zote. Na wanajua, ila wamefanya makusudi kutaka kuwatisha na TFF. Hivyo babako anaweza kumtisha katika kuzaa.
Hawezi hata siku moja. Hawezi.
Yaani sasa na kuchukua nyau kumtishia mtu mzima. TFF ndio baba wa mpira. Bodi ya ligi ndio anakusimamia wewe. Inakuwaje unamtisha tena unaenda kumshtaki CAF?
Watu walishangaa sana hilo. Unaendaje kumshtaki baba?
Ukubwa huo wanautoa wapi? Waipaswa wapitie kipengele hadi kipengele mpaka mwisho, ndio baadaye waende CAS.
Waende kasi.
Kwa utaratibu ule, hata kama angekuwa na sheria 1000 wasingefaulu.
Mwanasheria wao hajawahi kushinda kesi. Na mara baada ya hilo swala, hiyo nukuku, hiyo nakala kutoka, watu wengi wakamwataka. Na yeye akajibu, mimi sasa hivi waulizwe viongozi, mimi ni mkulima tu kama alivyokuwa wakulima mwingine. Mwanasheria wa Yanga huyo anasema hivi.
Mwanasheria wa Yanga alichokuwa anakifanya alikuwa anajua, na pengine amelazimishwa, lakini yeye alijua kwamba hapa tunakosea. Mimi naamini kabisa mtu kweli unaweza ukasahau pochi, unaweza ukasahau simu nyumbani au pesa, lakini huwezi kusahau kuvaa nguo. Yule amesoma, anajua taratibu.
Shinikizo lilikuwa kubwa.
Anajua taratibu. Haiwezekani ukakata rufaa mahakama kuu wakati hujaanza huku chini.
Hujaanza mwanzo chini.
Kwa hiyo mimi nasema walichokifanya Yanga walikuwa wanajua, ila walijaribu kuwatisha TFF. Lakini tunashukuru kwamba TFF wako sawa na haki imetendeka.
Wamepoteza zaidi ya milioni 100, ni fedha ndefu sana Young Africans wanapoteza kiajabu ajabu tu hivi. Wanasema matumizi mabaya au ndio wanaonesha ukubwa wao kuwa wenyewe wana fedha sana. Zaidi ya milioni 100 wamepoteza kwenye hii kesi na kesi wameshindwa, Mzee Kaburu.
Milioni 100 kwa Yanga ni hela ndogo sana, ambayo hata wanaweza kaitisha hata friend match wakapata zaidi ya hiyo.
Ya milioni 100.
Mimi siko sana kwenye pesa, mimi nazungumzia weledi wa viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wana weledi mdogo.
Wakina engineer nani?
Engineer anaweza kawa jina, lakini kwenye mpira akawa si hajui chochote. Haiwezekani kwa sababu yeye mwenyewe pia alichokifanya ni ujinga. Samahani nimetumia kidogo lugha mbaya, lakini nasema alichokifanya ni vitu ambavyo pamoja na usomi wake engineer amefanya mambo ya kitoto.
Katereza.
Hakuteleza, kafanya mambo ya kitoto. Kwa sababu haiwezekani uende CAS wakati huku kwa vyombo vinavyohusika vyote hujamaliza.
Au alifanya kwa kuwaridhisha wazee, manake wazee wa Yanga walikuwa wana shinikizo kubwa.
Ndio maana nikamwambia hivi, viongozi wa Yanga walichokuwa wanakifanya wanajua. Walikuwa wanawazuga wanachama wao, lakini walijua hili swala hawawezi kufanikiwa.
Hawezi kutoboa.
Hawawezi kufanikiwa.
Inakuwa ngumu sana.
Na inakuwa ngumu.
Na tarehe ya mchezo kutoka bodi ya ligi wanasema muda sio mrefu tarehe itatangazwa rasmi, wataweka ratiba vizuri, tarehe itangazwe, watu wakipige.
Bodi ya ligi pamoja na TFF wao ndio baba wa mpira. Kwa hiyo wao wenyewe ndio watakaa watapanga. Wale hakuna wa kuwazuia. Washapewa, walijua tu wao wanahangaika watarudi tu. Ndio maana walikuwa wako kimya.
Wametulia kutokana na mambo
Kwa sababu unapopeleka kesi CAS, sio kama wanaamua tu, lazima warudi shirikisho kwa hizo kupata ushahidi, kuuliza ilikuwaje.
ushahidi
Kwa hiyo mimi nilijua kwenye maelezo yale Yanga anadondoka tu.
maelezo yao, zile barua kumi kumi zile taarifa kwa umma 10,
Atadondoka kwa sababu alichokifanya kwanza hawakufanya kama klabu kubwa, wamefanya kama klabu ndogo. Sikutegemea kama Yanga angefanya mambo kama yale.
mambo ya kitoto sana.
Mambo ya kitoto sana waliofanya.
Wanapaswa sasa kuwaiga nyie kwa haya mambo yanayoendelea.
Na wanachama wa Yanga waangalie baadhi ya viongozi wao wana weledi kweli. Wajaribu kuangalia viongozi wao kwa sababu wanawadanganya. Hii si mara ya kwanza wala mara ya pili waliwadanganya kwenye swala la Morrison. Unaona bwana, waliwadanganya kwenye swala la Faisal.
Kwa hiyo wajaribu kuangalia, na wanapoweka mtu waweke mtu mwenye weledi.
Waweke mtu, wale viongozi hawana weledi,
Mwenye weledi. Wale watu bado wadogo kwenye mpira. Kwa timu kama Simba na Yanga kuongozwa na wale bado wadogo sana wale.
itakuwa ngumu sana.
Wale Simba na Yanga ni nzito. Inabidi uwe makini.
Kwa wale washabiki ambao walikuwa wanasema hatuchezi, sasa watabadilisha, watavaa tunacheza.
Kuna wengine walikuwa wanajua, ndio maana walikuwa wako kimya. Lakini hawa kuna washabiki wengine chai maharage hawa. Hao ndio walikuwa wanasema hatuchezi.
Chai Malage ndio walikuwa wanasumbua sana hapa.
Na wenye kahawa kahawa. Hatuchezi, hatuchezi. Hatuchezi, wewe unajua kinachoendelea. Si tujua tu, unajua maharage yanavyorukaruka kwenye moto kwenye sufuria ndio yanaiva hivyo. Tukajua watatulia tu.
Watatulia.
Watatulia tu.
Watu wanasema tuje upande wa pili, Simba Sport Club, ratiba ambazo zinazofuatana hizi kama zinakuwa ratiba inakuwa ngumu sana, ampati muda wa kupumzika, na mna mchezo dhidi ya Berkane ambao amekaa na asubiria muje finali. Na hiyo finali baadhi ya washabiki wa Young Africans wanasema kuwa watatia mkono kama nyinyi mlivyotia mkono kwenye mechi yao dhidi ya Yusma wakapoteza ubingwa.
Wao wana uhakika sisi tulitia mkono.
Wanavyosema nyinyi mlitia mkono kwenye mechi yao ile.
Hayo ni maneno tu ya kujihami. Mimi nafikiri kwa hizo mechi nne ambazo wamepangiwa Simba tutazicheza na haina shida.
Zote zitachezwa.
Zitachezwa na Simba ni kubwa. Simba ni kubwa kwa sababu nakumbuka nafikiri tutacheza leo tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8 na tarehe 11. Baada ya hapo tunaondoka. Tutachezwa.
Zote zinachezwa.
Tutacheza bila
Inaonyesha upana wa kikosi cha Simba Sports Club.
hata kama kwa kikosi cha Simba sio kipana sana, lakini kina uwezo wa kucheza hizo mechi kwa sababu tunao baadhi wengine wachezaji wa kuweza kusaidiana na wenzao.
Wachezaji nyota.
Timu yetu haina nyota. Timu yetu yote nzima ni timu kama timu.
Haina nyota wa kutegemewa mmoja mmoja.
Sisi hatuko hivyo. Yoyote atakayeingia wali moto mchuzi moto.
Mchezo dhidi ya Berkane. Berkane ni mabingwa hawa, wameingia mara 5, wamekosa mara 2 tu hawa Berkane. Vipi kwa Simba Sport Club? Safari hii watu wanasema kama ile ya kwanza kwenda kuingia nusu walihusika washe nani nani, sasa hivi watahusika watu wengi. Si mashehe walihusika?
Mashia wanacheza namba ngapi?
Yaani kuomba dua.
Unajua haya mambo ni mambo ya kimila na mambo ya kawaida. Ni sawa sana wewe kuletewa pilau halafu haina kachumbari, unasema mimi ina nyama kila kitu, hapo unasema mimi sili kwa sababu kachumbari au pilipili hamna. Kwa hiyo haya mambo hayapo. Sumbawanga inasifika kwa uchawi, lakini hakuna timu ligi kuu mpaka leo. Tanga unavyojua Tanga, pale Tamta, kama wewe ushawahi kusikia kuna chuo kinaitwa Tamta. Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vya Qur'an vipo. Lakini kuna mwaka timu zote tatu zilishuka daraja. Unaona? Kwa hiyo hii ni imani. Sasa kama ninavyokuambia umetoa pilau, ina nyama, ina kila kitu, tomato, lakini hamna kachumbari, nasema mimi sili. Utaacha kula kweli?
Lazima ule. Kwa hiyo mzee Kaburu, wale wazee hawachezi. Wale wazee hawahusiki kwenye Simba Sport Club.
Sikatai kwamba hayo mambo yetu yapo ya Kiswahili, sikatai yapo, lakini kikubwa zaidi ni kuandaa timu, kusajili timu nzuri, kuwa na uongozi bora wenye weledi na kuwa na benchi nzuri la ufundi. Haya mambo mengine ni kama kachumbari tu.
Na mengine hayapo.
Yapo.
Mnafanya mzee Kaburu unakili.
Mimi kama mimi sijawahi kushiriki, ila najua yanafanyika.
Ila wanafanya. Simba mnafanya.
Najua yanafanyika. Najua yanafanyika.
Si upande wenu
Sio sababu hata kiwanjani tunaona vituko nini. Hayo mambo yapo. Anayekwambia hayapo ni mnafiki. Hayo mambo yapo. Na kama unasema hayapo, wewe nenda kuna baadhi ya sehemu nenda katukane wazee afu uone. Hayo mambo yapo.
watu watakupoteza dakika 2.
Unageuka kuku sasa hivi.
Mna mchezo dhidi ya Mashujaa, na mchezo wa Mashujaa watu wamewekewa milioni 100 wakipata matokeo dhidi ya Simba Sport Club. Na Mashujaa wanakuwa wagumu sana kukutana na Simba. Na hata sio Mashujaa tu, wameongezewa ugumu kwa yale maandishi matatu waliowavaa, ugumu unakuwa mara mbili yake zaidi na zaidi.
Nikwambie kitu kiongozi kwamba kwanza Mashujaa hawana uwezo wa kuwawekea shilingi milioni 100 na nini. Viongozi wa Mashujaa hawana uwezo wa kuchukua milioni 100 kuwawekea wale. Uelewe Mashujaa ni timu ya jeshi na ni timu ya taasisi. Timu za serikali hizi za taasisi hazina hela za kuchezea chezea. Hazina hela za mfukoni hivi.
Kwa hiyo ile kawekewa na nani sasa?
Si unajua kwamba walioweka hela wako nyuma ya watu. Lakini hiyo ndio inatupa nguvu sisi sasa ya kwenda kucheza mpira kwa nguvu zaidi.
Mimi naamini kwa sababu si mara ya kwanza, ziko timu nyingi zimeahidiwa zinapocheza na Simba lakini wanashindwa kuchukua hela.
Au hii kuahidiwa ndio inawakomaza? Kama kuna kauli moja watu wakawa na connect dot wanasema alisema kuwa mnapaswa mumpongeze uongozi wa Young Africans kwa hichi ambacho Simba mmeingia mpaka fainali. Pengine hii kuahidiwa fedha ndio inawakomaza, mnapaswa muwapongeze wao kwa kuwakomaza nyie kufanya vizuri.
Hapana. Hapana. Ile ni kutaka sisi kustopisha ili tusiweze kuwakaribia wao kwa ajili ya ubingwa. Kwa sababu tukishinda mechi zetu zote tutakuwa nyuma pointi moja sisi. Kwa hiyo wao wenzetu wanatafuta mbinu za kutustopisha, lakini nadhani hawataweza kwa sababu Mashujaa bado ni wadogo sana kwa Simba.
Ila waga anatoa game tough sana Mashujaa.
Tafu kwa sisi tu au kwa wengine? Wako nafasi ya ngapi?
Mashujaa wako nafasi ya 10 mpaka.
Wako nafasi ya 10. Hao wengine mbona hawakupambana wakapanda juu? Kwa hiyo au ni Simba tu peke yao?
Kukutana na timu kubwa hizi timu ndogo. Timu ndogo zikutana na timu kubwa waga anatoa game.
Lakini mechi nyingine walizocheza zote walikuwa hawaahidi. Wanakuja kuahidi mechi na Simba.
Kwa kuwa Simba labda akaingia fainali ya CAF Confederation ndio maana wanamwekea mzigo, manake wanaamini Simba ni bora.
Waongeze hiyo ndogo, waongeze.
Waongeze mzigo.
Waongeze mzigo kuahidi, lakini kipigo kiko pale pale.
Mtu anakufa leo pale pale.
Yaani kifo kama mwanadamu na kifo vile.
Watu wanasema hivyo viporo vya Simba hivyo wanaviombea vichache, na huko tayari tarehe inakaribia kutangazwa. Wanaomba sana kiporo hata kimoja kichache ili wawe na ahueni ya kucheza mchezo.
Simba vyote viko kwenye friji. Havichachi.
Vyote
Viko kwenye friji. Vyote vitaliwa.
vitalika.
Vyote vitalika, viporo vyote.
Hamna kiporo kinaweza kuchacha.
Simba mwingine bwana. Sisi tumekuja kivingine. Huyu ni Simba mwingine, usifikiri ni yule wa miaka mitatu iliyopita.
Huu Simba sasa hivi kabadilika.
Kuna watu wanaipambania Simba na wala hawapo, wako pembeni tu, lakini wanaipambania Simba.
Kuna watu wanalombaya sana Simba pale.
Ukisema roho mbaya unakosea. Kuna watu wana roho nzuri na Simba.
Hao wanalombaya na watu wanaotia mikono kwenye Simba wako nyuma pale ya Simba.
Labda hapo kwenye kutia mikono nataka nipazungumzie kidogo. Nadhani kwenye fainali yetu hii ya kombe la shirikisho, mimi naamini tuna maadui ndani na nje ya Simba na hawatutakii mema. Kuna watu hawataki sisi tuchukue ile kombe.
Hawataki kabisa.
Mimi kama mwanachama wa Simba, mshabiki na ambaye nina mapenzi makubwa na Simba, na wasii wanachama wenzangu, hili swala tulipige vita, na kila mwenye uwezo hata kuweza kusoma kisomo, yoyote atakayejaribu kutuzuia sisi tusichukue kombe, basi yeye na kisomo.
Wale wanawazuia wanakuwa wako nje ya uwanja au wanawazuia kwa njia ipi? Maana yake imesema kisomo
Ziko njia nyingi za kuzuia ushindi. Kuna njia za kupeleka taarifa kwa mdomo, kuna njia za kupeleka pesa, za kuchukua pesa kuhujumu, kuna njia za nguvu za giza. Kwa hiyo yote ni hujuma hiyo.
ambazo zinazoendelea kwa Simba.
Sisi tunajua kwamba kuna watu hawaitakii mema Simba, lakini kwa nguvu za uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mimi naamini Simba atachukua ubingwa.
Okay, shukrani.
Haya, asante.